Kamari inaharibu akili ya mtu na pombe inaharibu akili ya mtu. Zamani hapa nakumbuka miaka ya 60, 70 mwanzo, wakati wa serikali ya rais wa kwanza, kamari ilikuwa inapigwa marufuku kiserikali kabisa, na wanaokamatwa wanacheza michezo hiyo, hatua za kisheria zilikuwepo, walikuwa wanachukuliwa. Lakini kwa sababu imo ndani ya damu ya watu, kuna sehemu maalumu maporini huko zilikuwa zinajulikana, wenyewe ndo wanaenda kukaa huko wakacheza kamari. Hata hapa Welezo sasa hivi pana kambi ya jeshi, wakati huu lilikuwa pori tu, palikuwa pana kituo kikubwa ndani ya msitu huko, watu wanaenda kucheza kamari. Mtu kaenda na keshi, anafutwa zote, lakini bado roho yake ina tamaa tu, ujue akili imeharibika, bado ana tamaa tu, huenda mchezo huu ujao nitashinda. Keshi imeisha, pesa alokuwa nazo, sasa anaanza kuvua na kofia, basi naweka kofia yangu hii, kiua pengine ta shilingi 2, na wakati huo shilingi 2 pesa anakiweka pale, kinafutwa. Bado anatamaa, huenda nikashinda. Anavua shati mpaka anabaki na chupi. Akishabaki na chupi, sasa nishafutwa kila kitu, naendaje nyumbani? Hakubali, anachomoa kisu, wanapigana, wanauana huko huko kwenye kamari. Sasa hiyo ndo akili. Kaenda mwenyewe kwa hiari yake, bado anatamaa, kafutwa hichi, anatamaa. Si aseme leo nimeshindwa niende nikajipange nije kesho. Mpaka anachukua hatua, sasa nitaua, sikubali, nimekuja na vyangu vyote mshanyang'anya. Hujanyang'anywa, kuna kanuni zake kwenye mchezo huu na wewe umekubali. Sasa si vitu vizuri, sharia haikuvipenda. Allah kaita ni uchafu na katika matendo ya sheitani. Havifai hivyo vitu, vinaharibu akili. Wa khabithun mustakdhirun, hivi ni vitu viovu vinaingia katika jamii ya uchafu. Min tazyini shaitani, haya mambo ni katika upambaji wa shaitani. Shaitani anakupambia bado unatamaa tu, unatamaa tu, unategemea kheri tu. Anakupambia jambo shaitani, moyo wako ukalikubali, kumbe halina maslahi yoyote. Kwa hiyo Allah aliyemuumba mwanadamu anamfundisha kwamba hili jambo halitoki kwa Mola muumba, mwenye jambo hili ni shaitani, na shaitani hakupendeleeni nyinyi kheri. Mipango ya shaitani yote ni kukuvurugieni tu. Fajtanibuhu, kwa hivyo achaneni na hivi vitu. Mola muumba kakataza hapo. Fajtanibuhu, achaneni na hivi vitu, la'allakum tuflihun, ili mpate kufanikiwa. Pombe, kamari, kuabudu sanamu na kutizamia, hivi ni uchafu katika amali za sheitani. Fajtanibuhu, achaneni navyo, la'allakum tuflihun, ili mpate kufanikiwa. Iliposhuka aya hii, wakajua sasa hii ni katazo la moja kwa moja, tumekatazwa. Wakavunja vyombo vilivyokuwa na pombe, wakaachana na biashara ya bidhaa hiyo, kwamba sasa imekatazwa. Na wakawa wanasema intahaina rabbana intahaina, tumekoma, tumekoma. Fajtanibuhu maana yake uturukuhu, achaneni na matumizi ya hivyo vitu. Wakunu fi jinabin akhar, kaeni upande mwingine. Hivi vitu viacheni kando, nyinyi kaeni upande mwingine. Baidina an hadhihi alqadhura, kaeni mbali na machafu haya. Kuanzia sasa lilipokuja katazo hili, kaeni mbali na machafu haya. Litafuzu bithawabi alazim, ili mufanikiwe kupata thawabu kubwa, kupata malipo makubwa mbele ya Mola wenu. Aya hii ndio imekuja kukataza moja kwa moja kwenye Uislamu, vitu hivi vimepigwa marufuku. Sababu Allah akasema kwenye aya ifuatayo, innama yuridu shaitanu, si vinginevyo anakusudia shaitani, Kwa kukuhamasisheni matumizi ya vitu hivi, yeye mwenyewe ana intention yake, ana dhamira yake nyuma ya pazia. Anakuhamasisheni muone hivi vitu vizuri, lakini ndo mnaharibikiwa. Innama, si vinginevyo, yuridu shaitanu, anataka shaitani, an yuqia bainakumul adawata walbaghdhaa, kuweka miongoni mwenu uadui na chuki, muchukiane. Ana kama hao wanaofilisiana kwenye kamari hawaishi kwa raha wala hawakutani kwa mapenzi mitaani. Jana kanichoma kisu yule, mwambieni ama zake ama zangu. Akipita juu, akiniona juu yeye ashuke chini, nikimuona chini yeye apande juu. Sasa maisha gani mtakuwa mnaishi hivi? Visasi havitoisha. Anaweka hivyo vitu shaitani kwenu ili pawe na uadui na chuki, mchukiane. Fil khamri wal maisiri, anapandikiza vitu hivyo kwa kutumia pombe na kamari. Unalewa pombe yako halafu unaenda kumtukana mtu anayeheshimika kwake, na kwa lugha ya kisasa mnasema huyu mtu ana chawa wake. Hata yeye akisema kasamehe, chawa wake hawakubali. Sasa wewe utatambaliwa na chawa, hayawi maisha mazuri. Mmefahamiana eh? Sasa shaitani hichi ndo anachokitaka. Kama kutakuwa kuna dini iliyokamilika, watu wakajisikia kuwa sisi ni ndugu, kama walivyoambiwa kunu ibadallahi ikhwana, maisha hapa duniani yangekuwa kama peponi. Lakini shaitani halitaki hilo. Hapa visasi, uhasama, chuki mpaka kwenye familia, watu hawasemeshani. Hili ndo shaitani analolitaka. Na nyenzo anazotumia ni nyingi, zikiwemo hizi pombe na kamari. Innama yuridu shaitanu, yani ma yuridu shaitanu bihadhihi arradhaili, shaitani hana jambo jingine analolitaka katika kukuhamasisheni nyinyi matumizi ya vitu hivi vibaya, ila anachokilenga mkitumia vitu hivi, iqai aladawata walbaghdhaa. Anajua tu mkitumia vitu hivi ameshachochea, amesogeza kwenu habari ya uadui, urafiki utaondoka, mtakuwa maadui, mapenzi yataondoka, mtakuwa mnachuki, mnachukiana tu. Unatembea kwa tahadhari usije ukaonana na fulani au usije ukaonekanwa na akina fulani. Sasa wewe una raha gani ya maisha akina fulani wasikuone? Ni kwa sababu ya bughdha, chuki. Haya ndiyo anayoyalenga shaitani. Shaitani anakuhamasisheni matumizi ya vitu hivyo, pombe, kamari na ndugu zao. Anakusudia iqa'ul adawata wal baghdha, azalishe uadui na chuki miongoni mwenu, baina almu'minin, baina ya waumini. Fi shurbihimul khamri, uadui unazaliwa kwa kunywa kwao pombe, walaibihim alqimar, na kucheza kwao kamari. Kwenye michezo ya kubahatisha patazaliwa chuki tuna uadui, na kwenye matumizi ya pombe patazaliwa chuki na uadui. Haya ndo anayoyalenga shaitani, akakuhamasisheni matumizi ya vitu hivyo.